Au hiyo ni nani ndo
Hata mimi sija kumuona nazo. Itakuwa new style hiyo.
Yeah, that's my new style, but lakini leo ni kama Juma.
Ngoja, hiyo ni new style yako.
Yeah, kabisa.
Lakini bado hujaitambulisha tuseme.
Nishaitambulisha hadi kwenye video, kuna video ya Jeff Liza tumeshoot Zimbabwe, tuna shoot katika video tofauti tofauti.
Labda kwenye video, maana naona umeipigia kilemba hivi. Au anataka Musa umuonyeshe aone. Show me, show me.
Brother Musa hujaona kumbe? Let me show you.
Ah, hiyo ndo style mpya kiko katikati tu hapo hii.
Amna kichwa kizima.
Kichwa kizima.
Kichwa kizima umepiga na
Niangushe bwana.
bwana. Si unajua mimi okay, hiyo kweli hatari sana. Wei fulani hivi kama mbili hivi kushoto hapo eh.
Bwana ni hatari.
Safi, natamani kama mngekuwa mnaona hivi kwenye TV.
Wataona tu.
Sasa leo anayefungua ukurasa wa maswali itakuwa ni Mama Ashibai.
Ingia.
Mie.
Una jambo lolote kwa hamu?
Maanake unanchimba. Kwa nani, kwa Harmonize? Nayo mengi sana.
Sawa.
Yapo mengi na ndio maana leo tukakubaliana kwamba aje yeye tuweze kuzungumza naye.
Aje hapa. Mi kabla ya maswali, ninachopenda kutoka kwenu nyinyi ni moja kati ya wasanii ambao mnafunguka sana.
Nijaze.
Ehe, sikujazi.
Sasa swala la kujaza.
Yani hiyo ni moja kati ya sifa yenu.
Yes kabisa.
WCB ni moja kati ya wasanii ambao mnafunguka.
Tena Diamond unaonaga akifikaga hapo kimuuliza nani swali wakati mic imezimwa anasema ngoja mic wazi. Washa niulize hilo swali mic ikiwa wazi.
Niulize huko huko yani sitaki uniulize la kujiandaa wala la nini.
Wala la nini mimi wewe kabisa.
Mimi kila swali kwangu ni swali. Kuna mwingine atahitaji hii bwana, hii hapana, hii yani hana hizo. Kwa hiyo hiyo ndo sifa yenu. Sasa ukituangusha utakuwa umetuangusha sana. Hata saa 7 tutakuwa tufiki.
Na atakuwa amewaangusha WCB pia.
Tutapiga burudani tu. Yaani nyie hamna tabia ya kumunyamunya wala kumeza meza maneno.
Kabisa.
Umeona eh? Na hasa mnapokuwa hapa.
Tunapokuwa hapa wapi kwenye mic au?
Kwenye leo tena.
Kwenye leo tena mnakuwa mnafunguka.
Bwana Hamo.
Kwa hiyo tunatarajia leo kufunguka zaidi na kuweza kusikia. Na ndio maana ya kuwepo hapa, au sio?
Sana.
Inshallah.
Ehe, kabisa. Ni kweli baba Kijacho.
Nini bwana?
Twende bwana, wewe ni msanii mkubwa, usifanye yale mambo ya unajua nini unapoteza muda, pana, unajiamini.
Au niulize kuhusu muziki wangu.
Bana, muulizeni maswali mumpe muda kwa sababu kama mnamtengenezea mazingira ya
Tunaanza sasa.
Kuna maswali, yani kuna maswali na wasemango na hapa lazima ukubali tu.
kumjaza huyu jamaa. Umenielewa? Hebu hilo lijibu tuendelee.
Tunaenda vizuri kabisa. Harmonize.
Labda niseme kitu kimoja.
Wewe sema viwili.
Wewe unaweza na kimoja afu nitasema kingine.
Sawa.
Katika maisha ya binadamu kuna hatua unapitia, lakini katika vitu ambavyo kila mtu anaviishi katika hii dunia ni kuitwa baba, right?
Ndio.
Yes. Na hasa umri wako ukiwa na ruhusa.
Kila mtu anaishi. Hasa ya kabisa. Alafu ukizingatia nikichukulia tu labda kwenye timu ambayo watu tunafanya nao kazi, Diamond ni baba Tifa, baba Nera, ilichukua muda kidogo kupata mtoto. Lakini pia ikaja Rich Mavoko pia ni baba Wensi. Kija Queen Darleen naye pia mashallah.
Mama nani sijui.
Mama nani hii sijui mama nani.
Viva ni boy tena jana tu juzi tu na hivyo na mtoto. Lakini so nadhani hata mimi pia na usoni nikiona watu wanazungumza zungumza baba Kijacho naona kabisa kuna baraka kama zinakuja kuja hivi, naona kabisa da basi Mwenyezi Mungu labda ananisogezea. So hapo majaliwa inshallah, na mimi natamani siku moja niitwe baba, na mimi natamani kidogo na mimi siku niitwe baba Kijacho, lakini kwa sasa hivi bado.
Sio baba Kijacho.
Hapana.
No, sisi hatuna haja kumjua huyo mama wala huko hatuendi kwa sababu ndio sehemu ambayo unajua tunaenda. Sisi hatutaki kwenda huko wala hata tukuulize hayo.
Hatufiki.
Sisi tunahitaji tu kujua kwamba labda ni kweli wewe baba Kijacho, inatosha, na hatutathubutu kukuuliza ni nani. Yaani huko hatutoingia.
Hapana bado. Mwenyezi Mungu hajanibariki bado, lakini natamani na naomba Mwenyezi Mungu kila siku, kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo naviomba Mungu anibariki na mimi nipate dau. Nataka kuitwa auntie. Unajua natamani kuitwa auntie. Unajua 40 ya mtoto ndio unakuja hapa unakinukisha hatari.
Kama kawaida.
Na dagea pembeni.
Kwani dau wewe umesikia kwamba yeye ni baba Kijacho?
Nilivyosikia baba Kijacho.
Na okay.
Nilivyosikia.
Kwa
Lakini kabla ya kuwa Kijacho una mtoto nyuma?
Hapana.
Ulishawahi kuwa na mtoto labda?
Hata kusingiziwa sijawahi.
Hata wakusingizia hujawahi.
Yeah.
Sasa umekwamia wapi mwenzangu?
Ukiwa unamaanisha nini dagea?
Yaani kwenye kupata mtoto.
Maana huko kwenye mahusiano mwenzi wako hata sababu unaonekana kabisa unatamani, yani shida hiyo unayo, unataka mtoto. Sasa tatizo ni mwenzio uliokuwa naye, labda yeye ndio ambaye hayuko tayari.
Nilikuwa kwenye mahusiano, sasa hivi sipo katika mahusiano.
Mmeachana na Wolper rasmi.
Sipo kwenye mahusiano.
Si ndio mwenzako alikuwa Wolper ndio unaulizwa mmeachana?
Sasa hapo nyinyi mnataka yani nyinyi mnachoki no, mimi naelewa jambo moja zuri.
Unajua Harmonize mwanzo tumekujaza vizuri alafu sielewi. Ngoja ni
Unajua nyinyi ndio mnamungunya munya maneno. Amesema hayupo kwenye mahusiano.
Asa wewe tuachie sisi maswali yetu.
Lakini nyinyi mnachotaka akaseme sentensi nzima iseme kwamba nimeachana na Wolper, si ndio hivyo?
No, no.
Ndio.
Hilo ndo ninalotaka kabisa.
Yaani tunanyosha maelezo kwa sababu ulikuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper na ndo mahusiano ambayo kila mmoja anafahamu.
Sasa usimsemee.
Kwa hiyo sasa tuambie kwamba mmeachana rasmi saa 5:30 saa hizi. Tutaka neno lako. Moja tu.
Sipo kwenye mahusiano kwa sababu kama ngoja dagea, ngoja nikwambie
Kwani unaogopa nini?
Basi sawa, anyway ngoja nikurahisishie.
kitu kimoja.
Umeachwa au umeacha? Maana ukute umeachwa.
Sana mimi.
Ndio maana anaogopa.
Basi.
Au utakuta tu wameachana vile vile inawezekana.
No.
Nipe basi nafasi na mimi kuzungumza.
Ah, tulia.
Umeniambia kuwa katika mahusiano ambayo kila mtu alikuwa anajua. Yaani kwamba kila mtu alikuwa anajua kwamba Harmonize ana date na nani, right?
Ndio.
So nikishasema kwa sipo katika mahusiano ni kabisa kwa unajua kabisa kwa nani ambaye nimeachana naye. Sasa ukiniuliza tena umeachana na mtu fulani naona kama sasa jibu hii.
Sawa. Sawa, huko tulishatoka, huko tulishatoka. Umeachwa. Lakini huoni kama kidogo kwa mwanaume kuachwa? Wanaume wengi unajua hawapendi kuachwa. Na mazoea tunaojua kutoka kwa wanaume hawaachwi, hawaachwi, wanaacha.
Dada huyu ni mchokozi yeye.
Kwa wewe ulivyoachwa umejisikiaje kwa
Sasa kuona.
Ndio hapo sasa
ufupi yani?
Labda nizungumze kitu kimoja.
Wewe zungumza vile tangu mwanzo nakwambia.
Au hata vitatu.
Ah, kuelewi.
Afadhali wewe unanisaidia sasa. Unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana.
Sana.
Hasa mahusiano ya kimaarufu kuna vitu vingi. Na mara nyingi nimekuwa sio mtu wa kuweka hisia zangu za maumivu katika jamii, labda kwenye mitandao ya kijamii, labda nikikosewa kuzungumza, labda mtu kanifanyia hivi, kanifanyia hivi na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua mwisho siku utaanza kusema siri za ndani, unajua yule alinifanyia hivi na hivi, mwisho siku sio vitu vizuri.
Ndio.
Ndio.
Alafu kingine, mimi sio mtu wa mjini, unajua. Mimi sio mtu wa mjini kabisa. Mimi nimefika Dar es Salaam mwaka 2000 na ngapi, 2009 kama sikosei. Kwa hiyo sijui vitu vingi vya kimjini.
Wewe mtoto aligula.
Mimi ni mtoto wa Mtwara, so sijui vitu vingi vya kimjini. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kukaa na kuzungumza sijui ili kwa hivi, ili kwa hivi, sijui kaniacha, ameniacha, nimemwacha, sijui hivi na hivi. Naona kama sio kitu kizuri. Lakini in short ni kwamba kila mtu ana maisha yake. Sasa ukitaka kujua kwamba ili kwa kwaje, amekuacha, amekuacha, utaanza kuzungumza sasa. Unajua alifumania, nilimfumania, alikuwa anatembea.
Huko hatuendi. Ngoja nikwambie. Sikiliza, Harmonize, sisi huko hatuendi. Na sisi unajua tukikwambia kitu hatuendi ujue hatuendi kweli. Wala huko hatufiki. Sisi tulikuwa nataka tujue pale tu basi.
Sasa
Mbona neno mbona fupi sana? Umeachwa, mmeachana au umemwacha?
tumeachana.
Mmeachana rasmi na Wolper.
Yeah, kabisa.
Sasa usina uamini. Jibu shapewa eti na wewe.
Na tafakari ni lini, kwa sababu mpaka mara ya mwisho kumbukumbu zangu mimi kwenye 40 pale ya nani ya Prince Nillan, namna ambavyo Harmonize alikuwa akitunza mapesa walikuwa wote, unajua Bennett ile nani anamtunza wewe hujamwona Harmonize alivyokuwa anafanya?
Ah, mbona muda mrefu sasa. Na wopa.
Na mara na yeye anamtunza Wolper, mara anafanyaje hapo ndio tunamsimulia yeye na wengineo.
Sasa hapo sasa mnamsimulia yeye sasa.
Yani yale mahaba namna ambavyo yalikuwa yanaonekana wazi na vitu kama hivyo, ndio maana
Basi bwana tangazaji.
Mahabat al-Bakhura.
mahaba al-Bakura naona kama
Yashakwisha. Au mnataka kujua rasmi ilikuwa lini wameachana? Labda mnazunguka.
Na saa ngapi labda?
mimi sina shida na saa ngapi.
Au ruhusa kuitegemea kwamba leo itakuwa hivi. Baada ya kuona ile kutunzana, mahaba na nini na nini, alafu leo unasikia tizi.
Mwenzangu.
Labda nikwambie kitu kimoja Dau.
Wewe mwambie viwili. Huyu hakuelewi kimoja.
Unajua binadamu tumeumbwa na vitu viwili vikubwa ambavyo vinaendesha mwili. Kuna akili lakini pia kuna nafsi. Lakini kwenye vitabu vya dini vinasemaga kila binadamu ana nyongo, unajua? Mtume peke yake
Ndio.
Ni kweli.
ndo katolewa nyongo, unajua. Na ndio maana alikuwa anaweza kustahimili na kuvumilia vitu vingi sana. Sasa kama binadamu ambaye ni wa kawaida tu, kupitia nyakati mbili tofauti ni kawaida, kupitia furaha na kupitia majonzi ni vitu viwili kawaida.
Of course.
Yale ya. Kwa labda uliona furaha jana juzi tunapendana na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku kila mtu ana maamuzi yake. Sababu ukisema tuzidi kuongea sana tutaongea vya ndani alafu sio kitu kizuri. Mimi napendaga kuwekaga vitu vyangu short, mtu akinielewa anakuwa ananielewa, au hajanielewa hajanielewa, lakini kifupi ni kwamba kila mtu ana maisha yake na maisha mengine yanaendelea. So hivyo vilivyokuwa unaviona zamani vilikuwa vinafanyika kwa sababu tulikuwa tunavifanya kutoka kwenye moyo wa dhati kabisa, lakini kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Mlikuwa wapenzi.
Kwa hiyo mwisho ndo umefika.
Yeah. Kwenda
Kwa hiyo tayari upo kwenye mahusiano yako mapya
sipo katika mahusiano.
Kumbe habari ya mzungu ni uongo.
Habari ya mzungu hata mimi nimesikia eti. Eti Harmonize kwamba kuna mzungu na date naye nini amekununulia gari Prado ile ambayo unaendesha.
Ila una bahati, hongera. Kwa sababu kwa yale mambo yalivyozungumzwa da. Ila wasanii ndo bahati bahati zenu hizi semana.
Lakini kama nilivyosema,
Mbona mimi bahati baadhi unaniangalia mimi?
Wote nyie mnakuwa mna bahati bahati nini?
Kwamba
kama nilivyosema
bahati za kuimba hivi na kuwa juu. Ah, hizo zipo sana.
Sasa unasikia mambo ya Harmonize sijui nyumba nini.
Dem kajiachia.
Kwani yeye Harmonize hawezi kununua nyumba au?
Nyumba imekuwa kabati.
Sawa, lakini sasa kununua mwenyewe ni tofauti na kununuliwa. Maana ukinunua mwenyewe unajipinda, unajua eh?
Yeah.
Ukinunuliwa mtu anakuwa amekuwekea vitu na nini. Na hakika bi mkubwa wako atakuwa kafurahi.
Bana.
Kwa hiyo masuala hayo ni ya kweli.
Ndio. Ukimuuliza anakataa, sisi ndo tunamwambia.
Dau bwana.
Lakini wewe ndio waje ambao kama
Ni ya kweli, ndio,
Yeye ndo Mange
mnajua kweli.
ni ya kweli.
Kimambi.
Huko sisi hatupo bwana. Sisi tunazungumza habari za watu. Sasa nani katuambia kama mmeachana? Mbona umetuambia kwamba rasmi mmeachana? Hilo tusharidhika, tumepata uhakika, tumeridhika kutoka kwako.
Tumepata majibu yake sahihi.
Kwa hiyo bado lipi ambao mtaka wathibitishie?
La mpenzi hauna kwa hiyo.
Mashallah, unajua siku zote huwa sipendagi kuweka mahusiano yangu hadharani ambayo hayana msimamo au hayana malengo. Unajua kwa sababu mahusiano ni kitu kikubwa sana.
Sio ndoa.
Mahusiano ni kitu kikubwa sana. Hasa ujue ukisimama na kumtangaza mtu hadharani kwa huyu ni mpenzi wako, unajua unakuwa yani umesimama na umejizatiti, umeongea kutoka moyoni.
Umejizatiti.
So na umemwamini.
Na umemwamini huyo mtu.
Kwa hiyo huwezi kumwamini tu mtu kwa siku mbili, siku tatu, toka labda mnadanganyana vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni binadamu na mwanaume rijali kabisa. Panapo majaliwa inshallah nikishakuwa katika mahusiano nitasema sasa hivi niko katika mahusiano na mtu huyu na vitu kama hivyo. Au aidha kutakuwa na mawili, aidha kuweka hadharani au kutoweka hadharani, vyote vinaweza kujiri kwa sababu wanasemaga ujinga ni wakati wa kwenda, muda kurudi huwezi kuwa mjinga tena.
Kwa hiyo umejifunza wewe.
Dunia ni darasa, kila kukicha unajifunza.
Lakini sio darasa huyu sasa, huyu
Na lazima ujifunze.
Wa muziki eh?
wewe unamalizia.
Lakini mimi nimeupenda msimamo wako kwamba huwezi kuweka wazi mahusiano ambayo hayaonyeshi mbele kwamba una future nayo ya aina gani. Mpaka wewe umejiridhisha kwamba huyu mtu nitakayemweka wazi ni mtu ambaye nimemtegemea na kesho na kesho kutwa ndio pengine natarajia kuwa mama watoto wangu.
Ya kabisa.
Ndio hicho namaanisha.
Kabisa.
Yale yule mtu ambaye utathubutu kumweka wazi. Sasa wakati mnaekana wazi na Wolper, hayo hayakuwa miongoni mwa malengo au umejifunza baada ya kuachana naye?
Kabisa.
Au hata wakati unaweka wazi na yeye yalikuwa ni malengo yako lakini ndio hukufanikiwa kufika?
Ndio maana nasema. Labda zungumza kitu kimoja.
Wewe muulize maswali unampa majibu unajua.
Iki mwanamke ambaye niko naye, nikaamini kuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda.
Na ulikuwa na malengo naye.
Tukaweka malengo, tukaweka
Mpaka kampeleka kijijini, mimi nimeona
dagea wewe.
kweli kwa mama Harmonize.
Kubwa la Mbeya.
Ngojea sasa kidogo kidogo Harmonize, malengo yalikuwa ya kuoana na kuishi pamoja.
Kwa sababu sio tu kuishia tu labda mitandaoni na kuzungumza mbele ya watu, lakini lazima kuna malengo ambayo yanakuwa ni misingi ya kufanya yote mitandaoni, mfanye na kila kitu. Kwa sababu mitandaoni inakuwa kama extra tu na vitu kama hivyo, lakini mnakuwa mshapanga kwamba mna malengo hivi na hivi na hivi na hivi na vitu kama hivyo.
Na mlipanga?
Yeah. Yaani tulipanga nyumba, unamaanisha kupanga ni malengo?
Mlipanga? Hiyo hayo malengo unayozungumza yani mliyapanga.
Maisha.
Achilia na hii ya kwenye mitandao tunayojua sisi, nyinyi wenyewe mlipanga
Lazima mweke malengo kwa sababu ni binadamu, alafu pia ni watu ambao mnajitambua. Lazima mweke malengo kwamba nafikiri tufanye hivi, tufanye hivi, mwisho wa siku tuje kufanya hivi baby, vitu kama hivyo lazima vinakuwepo.
na mkakubaliana.
Yeah. So inapotokea bahati mbaya mko sawa, inatokeaga tu.
Sasa tatizo nini?
Binadamu tu. Mimi hapo Harmonize nakusaidia, binadamu tu.
Inatokea, yeah.
Inafika kipindi watu wanashindwana.
Mimi hata sitaki ubinadamu.
Wote kuachwa tena.
Yaani sababu ni muhimu sana kufahamu.
Kisa na mkasa cha kuachana.
Hamna.
Mimi nilishindwa tabia. Sio lazima utuambie kwamba ilikuwa sijui nini, au yeye alinishindwa mimi basi.
Hapana, hapana. Dau, sio kitu kizuri kuzungumza mahusiano ambayo yalikuwepo, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unazungumza vitu vya ndani.
Labda kuna mambo ya ndani.
Sasa unajua ilikuwa hivi mpaka ikawa hivi, na sio kitu kizuri. Tambua kuwa hatuko sawa na kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho, na sisi binadamu tuna nafsi, tuna nyongo, tuna akili na vitu kama hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. So vitu vingine
Ulishawahi kujuta kwenye mahusiano yako, hata kama sio ya huyu, sielewi historia yako ya nyuma, lakini ulishawahi kujuta kwenye mahusiano?
ya inatokea.
Ulishawahi?
Inatokea, unaweza ukamwamini mtu na ukaamini kabisa kwamba ni mtu ambaye utafika naye sehemu, alafu akakudisappoint, lazima ujute.
Yaani wewe ulishawahi kujuta kabisa?
Yani nishawahi kujuta. Yeah.
Na unajuta mpaka leo? Tushirikiane kuzungumza na Harmonize. Leo ni story peke yake.
Kabisa, tena inahusu maisha zaidi, maana muziki tutasikia sana.
Bana.
Baba Shibai twende.
Mimi naona mambo ya kunuka sio mambo mazuri sana kwenye kuyazungumza, hasa kwenye wakati kama huu. Unafahamu vizuri?
Ndio.
Lakini inawezekana kabisa ukawa umekaa na mtu ambaye anakukera. Unamjua fulani, toa harufu ya ajabu ajabu. Sikiliza nikwambie.
Ya kibabe.
Ya kibabe ina usifanye hivyo. Huyo unaweza kukosa hata mtu mchumba hivi hivi tu kisa nini?
Harufu.
Kisa harufu. Lakini unapokuwa unanukia. Mashallah.
Mtu anaweza kukupenda kwa sababu ya harufu tu.
Of course.
Inaongeza ladha ya mapenzi kabisa.
Kabisa. Yule kaka ananukia vizuri.
Unaweza kukosa kazi hivi hivi.
Hiyo kweli.
Unakosa kazi kabisa. Kwa mfano kama mimi lift
Unakosa lifti.
Sasa lift mtu anajuaje kama unanuka kaza hajakupa lift?
Sasa si ninakujua gea tatizo.
Ah, hivyo labda.
Ukinipungia mkono na mimi napunga. Pamejaa. Au nakushia kioo, nazunguka hapo tu.
Nageuza.
Nageuza one time. Kwa sababu najua gea tatizo. Sababu kunuka sio jambo zuri. Sasa hilo ukishalijua baba sio jambo zuri.
Kabisa.
Habari ya mjini sasa hivi ni kunukia. Na kunukia kwenyewe ni kichibuchibu.
Teni. Tunanukia kikwetu kwetu hiyo inaitwa.
Perfume ya taifa hii. Lakini ndio kutaka kuzungumza naye nikwambie, kwa sababu napatapata sana simu za ndugu zangu kutoka kule Tandahimba, napatapata simu kutoka kule Nachingwea. Na leo uzuri amo upo hapa.
Mtwara.
Kabisa.
Ili swala inabidi tutafute mawakala kule Mtwara. Na si una show Mtwara wewe tarehe 12 umeona kwenye nani?
Yeah, kabisa kabisa.
Sasa kwa wale watu wa Mtwara sasa, ndugu zangu Lindi pale, nenda mpaka Masasi Nachingwea kule. Hii Chibu perfume bana tafuta wakala huko. Sasa wewe unaweza ukawa wakala kuziuza hizi. Rahisi zaidi ya maelezo, unafanyaje fanyaje? Mimi nakupatia nambari ya simu ya 0769 29 98 85. Narudia 0769 29 98 85. Uwe wakala sasa wa Chibu. Mara nyingine oh, mara Musa ninunulie na kutumia hela si kwenye simu si na nini.
Perfume. Nipakizie kwenye basi hapana.
Tutasumbuana hapa na safari za kwanza kwenda Temeke kupakiza perfume kwenye basi iende zake Mtwara. Sasa wewe wakala, ione fursa, demand imekuwa kubwa kweli kweli huko kusini. Unaweza kuchukua senta moja hata pale Lindi hivi. Tunasogea mara moja, tunadaka mzigo, tunaendelea.
Unasepa.
Fursa hiyo, kamata hiyo namba ya simu hivi sasa, piga, alafu maelekezo zaidi utapewa huko. Sawa sawa eh? Mmemaliza maswali yote?
Wakala wa Chibu Perfume. Yanaendelea lakini tunaweza tukaendelea.
Endelea. Mzee wangu Jose, huna swali lolote bana? Sasa vipi baba?
Nimewachia bibi hapo waendelee.
Gea ashamaliza ya kwake, inaonekana na mbwela mbwela.
Alafu wanegea kweli umemaliza?
Maswali ya umbea kumchimba tushamchimba tayari. Japo amekataa.
Kumbe ulikuwa unamchimba.
Tumemchimba sasa tunamwachaje sasa kumchimba? Harmonize tunaacha vipi?
Kweli?
Lazima
Sasa mimi ndo nakupa story sasa. Wewe yote mko mji story. Sasa ile hapa story.
Tupe story. Huwezi kujua ndani ya story kwa wana maswali humo humo.
Umo umenelewa bwana? Amo. Naambia bwana wewe bwana wewe unapenda kweli kweli rafiki yangu. Nasikia ukishapenda dhaifu kabisa.
Kabisa kwenye swala hilo ni kweli.
Umeelewa vizuri eh? Alafu nasikia amo wewe ukiambiwa kitu kuhusu mpenzi wako nairudisha kama ilivyo.
Kaniambia Musa Huseni.
Nasikia hata ubungi.
Yaani kifua.
Hamna.
Una kifua nasikia bwana.
Sio kweli.
So jamii tutakuwa nimeyapatia wapi? Asia ndani kabisa ya amo. Nasikia ujiwezi wanasema basi nauli wale niambia fulani.
Musa Huseni kanieleza.
Hili la ukweli ndugu yangu.
Hapana, sio kweli.
Bwana kama unajibia.
Inategemea na swala lenyewe lina uzito gani au lina ubaya, lakini likiwa lina uzuri, kwani usimwambie mtu bana? Unajua pale nikaa.
Sasa ndo umepewa neno sasa.
Umepewa umbea.
Umepewa neno, umepewa jambo kuhusu mwenzako, nasikia maana lazima ulirudishe. Niambia Jose mara moja mbili tatu.
Lakini unajua ukimshauri mtu kuhusu swala la mapenzi, ngoja sasa ngoja nikujibu.
Ulishakufanya hivyo kwenye mahusiano?
Ukimshauri mtu kuhusu swala la mapenzi, labda ukimwambia bwana mwanamke wako labda Musa Hussein mwanamke wako jana anatembea na fulani. Tegemea kurudishwa, kwa sababu mwisho siku mimi nitamwambia mpenzi wangu, bwana nasikia unatembea na fulani. Sio kweli. Likanoma unaweza kunidanganya mimi. Lazima atapiga hiyo. Yaani Musa anaweza kunidanganya mimi. Hawezi kunidanganya, usharudishwa. Kwa hiyo ukishauri kuhusu swala la mapenzi inatakiwa yaani lazima ukae tayari kurudishwa.
Unakosha haribu.
Ndio maana nakwambia usimshauri mtu kuhusu swala la mapenzi, kwa sababu mapenzi yana vitu vingi. Ya kabisa.
Musa hiyo kaichukua sehemu zake hiyo.
Yaani ipo wazi.
Na hakika Musa hiyo kuna sehemu kaichukua hiyo. Kasikia wanaongea.
Inaongea hiyo nzito ilikuwa.
Ndo alivyo eh?
Umeona sasa hivi bwana yeye kanajadiliwa pale, oh sio ameachana sio na nini, na mambo ya mzungu alikuwa anazungumzwa. Sasa mimi nimetulia tu. Unajua shughuli za ufaji wakati mwingi utaka neno unatulia. Sasa bwana hamo bwana. Ukimpelekea neno jambo tegemea na kurudisha.
Ah, ukileta jambo.
Unalirudisha kama kitu.
Hebu niambie
Hasa kwa nini sikurudisha wakati nataka evidence?
katika mahusiano yako ushakurudisha nani na nani anakuleteaga jambo?
Sijai kumrudisha mtu bwana.
Mbona tumeanza vizuri?
Sijai kumrudisha mtu, lakini nakupa tu in fact kwamba ukimshauri mtu kuhusu swala la mapenzi lazima atakurudisha.
Momo. Nasikia jambo ulisharudishaga Momo.
Yaani mama, eti meneja ashakukurudisha kweli?
Akasutwa. Meneja akakataa.
Na hiyo hamna.
Hasa meneja ndo bingwa wa kurudisha. Yeye ndo bingwa mwingi wa kurudisha.
Huyu eh?
Wewe hiyo swala unalijua, ndio maana mimi nataka niambie kwenye, hebu njoo Momo kwenye kipaza karibu. Njoo huku. Njoo meneja, njoo. Njoo tuzungumze bana.
Kama kuna ukweli wowote au uzushi.
Hii hapa mic.
Unasema mjinga shauriki.
Ah.
Utamshauri nini mjinga kama sio kurudishwa?
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Nirudie kusema kwamba huwezi kumshauri mtu kuhusiana na swala la kimapenzi kwa sababu atakurudisha. Ujue mtu akiwa kwenye mapenzi sawa na mtu ambaye yuko porini, alafu kimbia wewe uko porini, anakwambia sipo porini, nipo kwenye miti.
Huyu akapimwa akili.
Wakati uko porini. Ndio inapokuwa.
Amwe. Sio kwa mfano.
Momo, mimi nina swali nataka nimuulize. Momo, najua ndio meneja wa Harmonize, si ndio eh? Wewe kama meneja, shughuli zenu najua sijui mziki kusimamia na vitu kama hivyo, huwa mna nafasi ya kushauri wasanii wenu kwenye swala la mahusiano?
Sana.
Good question.
Sana.
Sogeza mic kidogo.
Ila hatushauri kama meneja. Nashauri kama rafiki.
Kwa hiyo umeneja unaishia kwenye mziki.
Kwenye mziki.
Huoni kwamba wakati mwingine mahusiano yanaweza yakampoteza msanii kimziki au yakamzidisha kimziki unapokuwa hauingii huko? Huoni kama unajiwekea mipaka ambayo
Sasa unapomshauri kirafiki ukaona elekei, ndio mimi nishauri meneja sasa. Bwana.
Sogeza karibu kabisa meneja, na hamu ya kukusikia.
Bwana, unapokwenda huko kaka, hali itakuwa mbaya sasa.
Ndio.
Acha.
Kuna taarifa hivi zisizo rasmi, labda unithibitishie meneja. Huyu kijana wakati ana uhusiano na bibi Jackie, inasemekana kwamba hata ofisini alikuwa hatokei.
Mama.
Hapana, sio za kweli.
Inasemekana jamaa alikuwa anatumia muda mwingi sana na bibi.
Katika msanii namba 1 kwa ofisini mpaka mimi nashangaa. Ni Harmonize.
Bwana, mbona kulikuwa kuna hizi taarifa kwamba kijana kazama, kalowea, kijana yani haji ofisini.
Kabisa nakwambia. Hajawahi. Alizama kimapenzi lakini sio kikazi.
Lakini kimapenzi alizama.
Alizama ila kikazi hapana.
Katika story za ushauri, sheku mshauri kuhusiana na uhusiano huu uliopita.
Ushauri upo.
Ushauri upo.
Toa sana ushauri.
Ulimshauri nini wewe?
Tulizana bwana, bibi anakupenda huyo, acha mapepe.
Momo, uniridhishe kabisa.
Ulishawahi kurudishwa
Sikusikii.
Momo
Momo hatumsikii.
simama. Hiyo mic nyanyue. Hiyo mic nyanyue.
Yaani Mike ongea kama unavyoongea na mtu anahitaji show. Yaani mtu ambaye kaja kumchukua.
Sababu Momo wewe mtu akikwambia kuna show songea, kuna toni zako unakuwa unazitoa.
So unasikia sauti? Momo ongea. Kuna toni zako bwana, sikiliza Harmonize yani mpaka milioni 17. Ongea hivyo.
Hebu twende hivyo.
Nasemaje? Huwa anamwambia tulizana kijana wangu. Bibi anakupenda. Kaona wangapi mjini? Kakuchagua wewe, usichanganyikiwe.
Ndio.
Una wensamu, tulizana. Tulia na bibi hapo. Ndio shauri wangu bwana, mpa sana kijana wangu.
Ndio shauri. Na ulishawahi kumpa?
Ah.
Sana. Yupo hapa bana.
Kweli ukamwambia yeye sio handsome hivyo?
Sio tuna maneno yetu kimjini tunasema yenyewe.
Wanayoambia na wenyewe.
Mara nyingi wanawake mwambie ya huruma. Unapompata mwanamke unapomwambia nakupenda, imaanishi kwamba labda ana uzuri kiasi gani.
We handsome sana we.
Sawa sawa.
Mwanamke huruma yake tu katika moyo, bwana acha ni saidie kijana.
Ni mtunuku.
Sasa wakati ile huruma mara nyingi ndio unaponza wanawake.
Sawa.
Nimsaidie kijana kama mimi na silaha zangu nitaziweka moyoni.
Moyoni, sawa. Kuachana na Wolper, unavyoona kwa msanii wako haiwezi kumwangusha chochote?
Kwani mmeachana?
Yeah, of course.
Una taarifa?
Sijui.
Ndio unavyojifanya meneja hujui chochote?
Haiwezekani Momo. Haiwezekani.
Momo na meneja.
Momo, inavyoonekana Momo unaogopa kurudishwa.
Ama Momo ni meneja wa muziki wangu tu, sio meneja wa mapenzi yangu.
Sio meneja wa mahusiano. Kuna watu wanauliza maswali huku kupitia akaunti yangu ya Instagram Dahu Official. Watu wameenda mbali zaidi mpaka wametafuta ile bana siku ambayo uliintroduce kazi yako kwenye XXL ya na ile picha ambayo ulifanya video na Wolper.
Yeah. Yeah.
Sasa mbona ilikuwa ni mwezi wa 3 tu hapa? Muda gani tangu nyinyi mmeachana, au wanahofu huenda kuachana huku ni kiki pia?
Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua kwenye mahusiano kuna vingi sana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba leo mnaweza mkamka na furaha, kesho mkamka na maumivu. Kicho tusibu hamna mtu ambaye anakijua, na mimi siwezi kukiweka wazi kwa sababu sipendagi kuzungumza vitu vya kimahusiano hasa vikiwa vibaya. Mimi napenda kuzungumza vitu vya kimahusiano vizuri tu. Vikiwa vibaya siwezi kuvizungumza. Kwa hiyo watu wana haki ya kucomment kuwa ni juzi tu ni jana, kwa sababu hawajui kitu gani kimetokea.
Ndio.
Lakini tambua tu kwa hatuko pamoja
Sawa. Unapenda kuzungumza vizuri tu na sio vibaya. Basi tuje kwenye vizuri.
kabisa.
Kitu gani kizuri ambacho unakikumbuka kutoka kwa Wolper?
Hiki anabaki kuwa mwanamke katika historia yangu. Unajua mimi mwanamke naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine kanishauri vitu vingi, kanibadilisha vitu vingi, unajua, kwa sababu kama nilivyotanguliza mwanzo kwa mimi sio mtu wa mjini, mimi sio mtoto wa mjini. Da ni mgeni tu, nimekuja kutafuta tu maisha, sio mtu wa mjini. So kanibadilisha vitu vingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui vya nje na ndani nilikuwa sivijui, kanifundisha. So ni mwanamke ambaye nitaendelea kumheshimu katika maisha yangu yote na sina matatizo naye. Akiwa na tatizo mimi niko tayari kumsaidia kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka mbali kwa namna moja ama nyingine, unajua? Yeah, kwa hiyo sio kwa ubaya, kwa sababu hata
Hamu mmetoka mbali wapi bwana?
wakati unajua isiwe, unaweza ikawa mbali labda isiwe mbali labda miaka miwili mitatu, lakini hata mwezi ni mbali bro. Wewe sijui umepitia vitu ngapi. Wakati tunaanza kudate na Jackie Watu walikuwa wananitukana mimi, walikuwa wanamtukana Jackie kwamba kwa nini Jackie unatembea na Harmonize?
Kabisa.
Unajua zile. Wengine wakawa wanazungumza sio type yako na vitu kama hivyo. Unajua? Kwa hiyo lakini yeye vyote hakuviona. Still akabaki kuwa na mimi. So kilichotokea siwezi kukizungumza ni kitu gani, lakini tabaki kuwa ni mwanamke ambaye namuheshimu, akanitoa katika hatua moja kunipeleka katika hatua nyingine.
Sawa.
That's it.
Sehemu kubwa ya mapenzi kuvunjika inakuwa ni wivu tu, kufumania na nini.
Hivyo umezungumza vitu ambavyo huwezi kuvisahau vizuri kama hivyo vingi vya kimaendeleo. Natafuta vya kimapenzi, kwa mfano labda vyakula vikopo anakupikia kwa mfano labda, yani natafuta kile kitu ambacho wow.
Sasa maandalizi yana muda wake wa kuzungumza asubuhi, watoto ndo kwanza wameamka.
Yani kwani kupika ni tatizo? Ha? Kupika ni tatizo?
Lazima kwa sababu
Labda ni mwanamke ambaye muda wote anakujali. Kuna vitu vingi unajua, masaa yote lazima atauliza uko wapi, atahitaji kujua, atakufulia nguo.
Yuko na wewe.
Nahitaji kujua vitu gani ambavyo
Haendi kwenye vigodoro
vitu ambavyo utavikumbuka vya kimapenzi tukiachana na vya kimaendeleo.
vingine ni mapema sana kuvitamka kwa sababu utakuwa tunatuonesha vidonda, lakini hicho ni mwanamke ambaye alisimama kama mwanamke wangu na mimi nilisimama kama mwanaume wake, kitu kama hicho.
Najua natafuta jambo moja, tupe moja tu.
ambao hawezi kulisahau.
Na sisi tujifunze, tunataka kujifunza.
Dau bana na yeye bana eh.
Hata hiyo
Unaweza ukaachana na mke au mwanamke Husna ukamkumbuka kwa sababu ya usafi tu.
Nakwambia tena. Ukakumbuka simu zake, muda wote anakea na wewe kujua uko wapi unafanya nini. Ukakumbuka vyakula, mapishi yake.
ana huruma.
Ukakumbuka ukiumwa namna anavyokuwa karibu sana na wewe. Ukakumbuka vitu vingi. Tukumbushe kimoja tu.
Na ung'ang'ania.
Kimoja tu. Najifunza.
Labda hana. Basi tuseme
Pole wakati wa kazi.
Mwache atafute bwana.
Pole wakati wa kazi.
mpaka cha kutafuta.
Jamani.
Anakupa tu pole wakati wa kazi.
Sio sema kimoja.
Hicho katajagea, tunataka utaje wewe.
Sasa ndio mimi nimekitaja hicho kanigusia.
Kakitaja na mimi nimekisema.
Basi huyu alikuwa afuliwi huyu.
Afuliwi huyu wala alikuwa na nini?
Sasa utataja vyote sio kimoja tena.
Wewe ulikuwa huna mambo mazuri ya Harmonize bwana. Kwa kifupi ndio hivyo. Hana cha kukumbuka.
Sasa yani nyinyi mkawataka Jackie hapo akae chini aanze kufua na zile kucha. Acheni mambo nao, anauliza maswali gani haya watu walikuwa na nini yale mashine za kufulia hai? Kuna wasichana wa kazi wanauliza habari za kuona nini? Nyinyi kama kumtaka kujua mambo mengine mseme.
Mwanamke sawa, mwanamke ambaye ungetarajia kuwa naye sasa ni mwanamke ambaye ungependa zaidi vigezo gani kutoka kwake?
Vyote vile ambavyo nafsi yangu italizia nitakuwa naye.
Kama viwili.
Au tu mzuri, mstaarabu na vitu kama hivyo.
Awe mzuri, awe mstaarabu.
Vingine
Vipi kuhusiana na umri? Ungependa kuwa na mahusiano na msichana ambaye umemzidi au amekuzidi yeye?
yeyote. Kwa sababu ujue swala la umri halina tija sana, kwa sababu mimi ni mtu wa dini unajua. Mtume Muhammad alimuoa mwanamke ambaye kamzidi miaka 9.
Yeah, of course.
Kwa hiyo
Na sikwambie mtu wanawake wakubwa ndio habari ya mjini.